Na rais.
And former Kajiado County Governor David Nkedianye and former Senator Peter Mositet have rallied the Maa community to support President Uhuru Kenyatta for uniting the country and shaping development in the region. The leaders specifically urged the Maa community not to be misled by the hustler narrative of dishing handouts to the youth. Also present during the meeting was former Dagoretti South MP Dennis Waweru, who heated Deputy President Dr. William Ruto and Mike Sonko, that is the Nairobi governor, as having no agenda for the Kenyan youth.
Tunatangaziwa mabalozi watatu safari moja. Jamani, Uhuru hapendi sisi? Mimi ajenda ile nimewaitia ni moja tu, ya kupenda Uhuru na tuunge yeye mkono na tusitoke kwa serikali. Uhuru ndiye rais, hatuna rais wawili. Nimewaitia ajenda kwenda Karen kudanganywa, muache. Tuko pamoja? Kama ni kwenda State House twende, na twende tukatafutia vijana wengine kazi.
Ile mambo tuliona huko Kenol, mambo ingine tunaona watu wanakimbizana huko, hiyo hatutaki kabisa. Hatutaki watu wacheze na amani, kwa sababu amani ni muhimu sana na kila mtu ni lazima achangie katika mambo ya amani. Na sisi tunaunga mkono rais kabisa, tunataka yeye adumishe amani kabisa katika nchi yote ya Kenya, na tuko nyuma yake kabisa katika kazi yake ya kushikilia Kenya na kutupatia mwongozo ili tujue tunaelekea namna gani na maendeleo tutapata namna gani.
Mngetaka kwenda opposition? Eh? Si mnaona mtu hata amefutwa? Si alifutwa juu ya kuiba pesa ya serikali? Na mliona Kimwarer? Mliona hata rais akasema huyu mtu nimechoka na yeye. Na nikamwambia sasa aende siasa. Na akaleta Matiang'i afanye ile kazi yeye alikuwa anafanya. Kwa sababu wewe kama ni Masai unaweza weka ng'ombe kwa mtu hana ng'ombe. Ile mji nyumba haina ng'ombe, unaweza acha ng'ombe yako, si itaibiwa?
Now, a host of volunteer organizations have been honored for their outstanding role.